Salamu wapendwa, nina imani mko salama. Karibu jikoni tuandae mtori kwa ajili ya mzazi au kwa ajili yako hata wewe mwenyewe hapo nyumbani. Kwanza kabla ya yote, huwa mnamenya ndizi kwa kisu au kwa vidole? Mimi ni ile timu vidole, yaani napasua na kisu kisha naendelea na vidole. Basi tutasafisha ndizi zako vizuri kama hivi. Hizi sio ndizi ng'ombe, ni ndizi matoke, nilikosa ndizi ng'ombe. Utazikatakata vidogo vidogo kama nilivyofanya, kisha utakatakata pamoja na viazi mbatata kama viwili au vitatu. Kisha pembeni pia katakata vitunguu maji kadri uwezavyo. Mimi nilikata viwili tu na kukwangulia carrot pia, japo sijaonyesha hapo. Pembeni niliinjika chungu changu kama hivyo, nikaweka ule mchanganyiko wa ndizi na viazi, kisha nikaja nikatia carrot pamoja na vile vitunguu maji. Baada ya hapo niliongeza maji kidogo ambayo ilikuwa na mchanganyiko kama na supu hivi kwa mbali. Kisha niliongeza chumvi kiasi, usiweke chumvi nyingi, kiasi tu inatosha. Baada ya hapo nikafunika mpaka zikaiva zikawa kama hivyo teketeke. Sasa kilichonikuta, huwa ninapenda kutumia mpekecho badala ya blender. Nilipofika hii stage nikaomba kupewa mpekecho, dada akaniambia umevunjika. Guess what? Yaani hakuna kitu nilikasirika kama hicho. Kwa hiyo nilichokifanya nikaendelea tu kuongeza supu kama unavyoona hapo. Niliongeza supu kiasi na kuendelea kuchanganya. Baada ya hapo ilibidi tu nitie katika blender na kusaga. Ila kama una mpekecho pekecha. Mtori mimi naona ni mzuri zaidi ukipekechwa kuliko ukisagwa, sijui, sielewi. Yes, niliusaga ukawa kama hivyo, kisha nikaendelea kuongeza supu, nikapata consistency ambayo ninayoihitaji kama hivyo. Baada ya hapo utarejesha zile nyama zako kama hivyo, na kwa sababu uliusaga, acha jikoni uendelee kuchemka na kupata moto zaidi. Hakikisha haushiki chini kwenye chungu. Baada ya kama dakika 5 hivi hadi 7, ukichemka vizuri utakuwa uko tayari kwa ajili ya kunywewa. Usiongeze maji, na kama ni lazima sana kuongeza maji, kama supu imekuishia basi ongeza maji ya moto ili usiuharibu. Basi ulikuwa uko tayari kwa ajili ya kuserve. Ulikuwa ni mtamu sana sana sana, na tuliunywa pamoja na mzazi wetu. Kama unapenda hii recipe usisite kujaribu, ni nzuri na utaenjoy. Mpendwa, usisahau kucomment kama una swali lolote, kulike, kushare na wapendao, na bila kusahau kusubscribe. Na ninakushukuru sana kwa support unayonipa. Hadi wakati mwingine, ninawapenda sana. Shukran.